Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbi inni a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdhurun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ama baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati mmoja alikuwa anapanda ngazi wakati anataka kuhutubia. Sasa kila akipanda ile ngazi akawa anasema amin, amin, amin. Maswahaba wakajiuliza, leo kumeshuka wahi mpya, kushakuja utaratibu mpya. Alipomaliza kuhutubu, maswahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, ulipokuwa ukizungumza, ulipokuwa ukipanda ngazi ulikuwa ukisema amin amin, ilikuwaje pale? Akasema pale alikuja Jibril. Sasa Jibril akawa anadua, anasoma, mimi naitikia amin amin. Anayeomba dua ni mtukufu mbinguni na anayeitikia dua ni mtukufu ardhini. Subhanallah, hiyo dua itakuwaje mbele ya Allah? Maana yake ni makbul dua hiyo. Mambo aliyoyaomba, jambo la kwanza alisema Jibril, amekula hasara, amekula hasara, au raghima anfu, raghima anfu, yani ameangukia pua yule ambaye atawadiriki wazee wake wawili na wazee wake wawili hao wasimsababishie yeye kwenda janna. Amekula hasara, amekula hasara yule ambaye itamdiriki Ramadhan na Ramadhani ile isimfanye yeye akawa mcha Mungu, isimfanye yeye akasamehewa makosa yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Pia amekula hasara, amekula hasara yule ambaye litatajwa jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asimsalie Mtume Muhammad. Naam, hivyo ndio inavyotakiwa. Mtume huu ni mwezi aliozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni mwezi ambao imekuja nur kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anaambia we Muhammad ni sirajan munira, ni nuru inayoangaza. Nuru ipi iliyoangaza? Ni dini, kwa sababu Muhammad amekuja na dini, ameletwa kwa ajili ya dini. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Yeye ndiye ambaye amemtuma mtume wake ili kuidhihirisha, amemtuma kwa dini ya haki, kwa uongofu na dini ya haki, ili kuidhihirisha dini yake izishinde dini zote, hata kama washirikina watachukia. Yani kuishinda dini, dini maana yake ni mfumo wa maisha, mfumo ambao tunatakiwa tuishi ni mfumo aliukubali Allah subhanahu wa ta'ala. Inna dina inda Allahi alislam, hakika dini mbele ya Allah ni Uislamu. Maana yake mfumo wa maisha ambao anauridhia Allah sisi tuishi ni mfumo wa Uislamu. Uislamu maana yake Islam, maana yake amani, ni mfumo wa amani. Huo ni mukaddima, lakini lengo letu tunataka tuzungumzie sifa sita ambazo zitakupelekea wewe uingie katika Jannatul Firdaus. Nani hataki kuingia katika Jannatul Firdaus? Hakuna hata mmoja. Jannatul Firdaus saqafuhu arshur Rahman. Allah anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ile sakafu dari yake ni arshi ya Rahman. Hapa pana Mtume Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Ibrahim, Sayyidina Musa, Sayyidina Isa, mabwana wakubwa wakubwa walioifanyia kazi dini ya Allah ndio wako huko Firdausil Ala. Hutopanga foleni wewe kwenda kumtazama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu mnaishi pamoja. Sasa ziko sifa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezileta, amezitaja ndani ya Qur'an kwamba sifa hizo mkijibidisha nazo mtaingia katika Jannatul Firdaus. Katika Surat Al-Mu'minun Allah subhanahu wa ta'ala anasema qad aflaha almu'minun, kwa hakika wamefaulu waumini. Kwanza hapo, hiyo ni sifa ya kwanza, uwe muumini. Muumini ni yupi? Wama kana lilmu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu amran, idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim waman ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina.
Haiwi kwa muumini wa kike wa kiume wala wa kike, pale ambapo Allah atahukumu jambo, Allah na mtume wake watahukumu jambo, wao wakawa na hiari kulifuata jambo lile. Allah ameshasema mwizi akatwe mkono, mzinifu apigwe, we una hiari, unasema serikali haina dini, hatuwezi kufuata. Subhanallah, utakwenda kukutana naye yule alikuletea dini, ikisha ukamwambia mimi nilikuwa nafanya kazi katika taasisi ambayo haikuwa na dini na wewe una dini. Wakati mmoja nimekutana na askari mmoja au wa kike, nikamwambia jistiri, akaniambia kazi yangu hainiruhusu kufuata hiyo sheria unaonambia. Nikamwambia kwa hiyo unatii sheria ya kiumbe, unaacha sheria ya Muumba? Asema ndio tutafanya nini, na sisi tunatafuta ajira, tunatafuta riziki na Allah, ni riziki na watoto. Nikamwambia basi sawa, hakuna shida, tutawafikishia viongozi wenu, wakikubali sawa, wakikataa juu yao. Waqulil haqqu min rabbikum faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur. Hiyo ndo muumini. Muumini ni yule ambaye Allah akihukumu jambo na mtume wake, wao hawana hiari kulifuata, wanalifuata tu kwa sababu yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndo aliyewaleta duniani, ndo akawapangia nini mfumo wa kuishi. Na Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumuumba baba yetu Adam alayhi salam akamfahamisha kila kitu. Ni kisa kirefu tutakizungumza kwa ufupi. Akamfahamisha kila kitu. Baada ya kumfahamisha kila kitu, akawaita malaika na akaita na watu wote walikuwa nani, viumbe vyote vya mbinguni, akaambia nitajieni vitu vya hivi. Wakashindwa kuvitaja. Adam akamwambia Adam, watajie vitu hivi. Akataja majina yote. Leo nani kakufundisha kama huu unaitwa mgomba? Ni elimu ya asilia tuliopewa na Allah. Huu unaitwa muembe, huu unaitwa mpapai, na ukitaka kuupanda mpapai ufanye hivi na hivi. Elimu hiyo imetoka kwa Allah toka nabii yetu Adam, tukawa tunarithishana tunarithishana mpaka vizazi vitakavyoendelea, tutakuwa tunarithishana elimu. Ndio elimu aliyopewa nani? Nabii Adam, elimu ya mazingira. Leo elimu ya mazingira wanasema ni elimu ya kikafiri, na makafiri na wao wakaisoma, haki ya kuisoma, wakatuvumbulia mafeni, makamera haya na nini na wengine, kwa sababu nyinyi mwambia ni elimu yao, nyinyi hamtaki kuisoma, nyinyi mmeshughulika na dini tu, hamna habari ya dunia, hamna habari hiyo. Dini uitekeleze vizuri, lazima dunia yako iwe vizuri. Kuna amri ya zaka na amri ya hija, utaendaje huna fedha? Lazima dini na dunia, manake dini, adunia mazraatul akhira, dunia ni sehemu ya kuiandaa hiyo akhera. Lazima Waislamu tushtuke, tuwe makini. Makafiri wako macho na macho na macho kwa ajili ya kukipoteza kizazi chetu. Mambo chungu nzima ametuletea Allah subhanahu wa ta'ala, akasema qad aflaha almu'minun, kwa hakika wamefaulu waumini. Waumini wapi hao? Alladhina hum fi salatihim khashi'un, wale ambao katika sala zao wananyenyekea. Kabla kuifasiri hii aya, kwanza tumalize kile kisa cha Adam. Baada ya kushakumuumba, baada ya kushakutaja majina yote, akaambiwa malaika wote msujudieni, wakakataa wote na nani, wakamsujudia isipokuwa Ibilisi. Ibilisi akawa minal jini, wakana minal jini, hakuwa malaika, kwa sababu malaika automatically wameumbwa wasimuasi Allah. Mimi na wewe tumepewa nani hiari, tutii au tusitii. Lakini malaika wao hawakupewa hivyo, wao automatically wanamtii Allah, la yasuna Allah fi amarahum, hawamuasi katika yale wanaoamrishwa. Umenifahamu? Na wanatii yale ambayo wanaamrishwa. Malaika ndio sifa ya malaika. Majini na mimi na wewe tuna hiari yetu kutekeleza maamrisho ya Allah au hatuna nani, au maana kitu kitaka tusitake. Na ndio maana unakuta amri ya sala imekuja, wengine inaadhiniwa dhana wanaisikia, lakini wengine hawaji msikitini na wengine wanakuja kwa sababu ile ni hiari. Umelazimishwa, lakini kutii ile amri ni hiari yako wewe na nafsi yako. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anarudi vitani akawaambia, sasa tumemaliza vita ndogo, jihad ndogo, tunaenda kwenye jihad kubwa. Jihad kubwa ni ipi? Jihadun nafsi. Jihadun nafsi, unapambana na nafsi yako, unapambana na sheitani, ambavyo vyote huvioni kwa macho. Jihadi ya silaha, unapambana na adui ambaye ana silaha na unajua umpige vipi, na Allah subhanahu wa ta'ala ashakufahamisha jinsi ya kupiga. Wadharibuhum fawqa a'yunihim, wapigeni juu ya shingo zao watalegea. Manake wakateni vichwa au makafiri, katika jambo ambalo wanaliogopa sana makafiri, kukatwa vichwa. Wakiona kule shababu al-shababu na sehemu nyingine watu wanakata vichwa, sema hawa Waislamu wana roho ngumu. Lakini saa hizi hakuna tena ile jihadi ya vita ya silaha, tutaharibu miji yetu. Sasa hivi ni jihadu nafsi, tufanye jihadi ya kufikishiana dawa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukisema tulete vita ya jihadi humu msikitini, tutakuwa hatukai vita ya upanga au ya silaha. Kwa silaha walizoziunda nani makafiri wa leo, hatuwezi kukaa. Tutengeze silaha zile ambazo zitakuwa ni madhubuti. Wakisikia kwamba tuna silaha wataogopa.
Leo Iran wanamuogopa kwa sababu wanajua ana nuclear. Na sisi tutengeze ile tumtishe tu, turhibuna adu wallah. Jiandaeni kisasa ili mumtishe adui wa Mwenyezi Mungu. Adui wa Mwenyezi Mungu ni yupi? Kafiri ndo adui wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo baada ya kushakwambiwa pale nani amsujudia, akakataa Ibilisi, akaambiwa Adam, huyu adui yako, huyu Ibilisi adui, na hamuoni. Anaambiwa Ibilisi adui yako, hamuoni. Akaambiwa ingia janna wewe na mke wako. Akaambiwa mke wake, ambia ingia janna mke wako. Lakini kula vyote, wala taqraba hadhihi shajarata, usiukaribie mti huu. Haukujulikana ni mti gani. Siku ya kiyama Allah tukifika atatambulisha ni mti gani uliokuwa aliambiwa usiukaribie. Na alifanya vile Allah kwa kumpa mtihani tu Adam, si kwamba ule mti umeharamishwa na nini. Ule mti alitekea mtihani kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala huku mwanzo aliwaambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi najalia kwenye ardhi kiongozi, sio janna, kwenye ardhi duniani ndio atakuwa kiongozi. Lakini alipoumbwa akapelekwa janna. Maana yake ni kwamba asingepewa mtihani ule engebakia milele mule, na akaingiliana na mke wake kule, wakafanyeje? Wakazaana kule kule. Sasa Allah akampa mtihani kutaka kuutimiza ile maana yake ule utukufu wa Allah alivyokuwa anapangilia mambo kisawa sawa. Akaukaribia ule mti kwa kushawishiwa na shaitani kupitia mke wake, akaambiwa mti huu ukiula tutageuka malaika na tutaishi milele. Wakajaribu kula, walipoula nguo zao zikaanguka, wakaonana sehemu zao za siri, kila mmoja akachukua majani. Akamwambia Adam, sikukwambia usiukaribie huu mti? Akasema ulinikaribia. Basi teremkeni ardhini. Mkishateremka ardhini, kwanza mtakuwa maadui nyinyi kwa nyinyi, nyinyi kwa nyinyi wanadamu maadui, nyinyi na kwa nyinyi mashetani na majini na wanadamu maadui. Uadui haupo leo sisi kwa sisi wanadamu. Angalia Sudan, majenerali wale wanapigana wote Waislamu, huyu jenerali wote majina yao ya Kiislamu, huyu sijui Muhammad Bughati, huyu sijui nani, lakini wanapigania ulua, ukubwa wao kwa wao wanapiga. Sasa hivi imekuwa tafrani Khartoum, haijulikani ile Khartoum ya zamani. Wanafunzi wao wengine wamekuja kumalizia kusoma Tanzania, wengine wamekuwa wakimbizi Chad, Ethiopia, wapi, sehemu mbalimbali wamekuwa wakimbizi. Amani imekosekana, ibada ya Allah haifanywi kama vile ambavyo ilikuwa inafanywa. Kwa sababu ya nini? Uadui uliokuwa hapo baina sisi na sisi. Angalia kule wapi, utasema hawa Waislamu. Angalia kule Urusi na Ukraine, wao kwa wao wanapigana maadui. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hao nyinyi mnaona wameshikamana, au sijui AU sijui nani, unaona wameshikamana au wana chuki ndani yao. Ile Uingereza ile ilivyogawika makundi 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 tele. Kwa hiyo Allah akasema basi mkishafika huko duniani nitawaletea muongozo, atakayeufuata muongozo huo minal faizin, atakayeacha kufuata uongozo huo jahannamu inamhusu. Muongozo mabwana tunaufuata, tumeuacha. Imebakia msikitini tu muongozo ule pale. Na msikitini zipo za Kiarabu tu, ukitafuta Qur'ani ya Kiswahili hapo utatafuta msikiti mzima huioni. Watu wanasoma Qur'an kwa Kiarabu, hawafahamu maamrisho. Soma kwa Kiarabu sawa, lakini soma na kwa lugha yako ya Kiswahili, ujue Allah kakukataza nini, kakuamrisha nini. Usingoje tu Sheikh Mselem au Sheikh nani Ali hapa akaja akawa na tafsiri peke yake, yeye anakuja Jumatatu hadi Jumatatu, na yule Sheikh Salum anakuja Jumamosi na Jumapili, ikawa imekutosha wewe kutafsiriwa Qur'an. Isikutoshe, kile ni kitabu chako, ule ni muongozo wako wewe wa maisha. Uishi vipi, uende vipi, ule vipi, uvae vipi, ule ndo muongozo wako. Kwa hiyo uchukue juhudi yako wewe binafsi kufanyaje? Kuitafuta Qur'ani ya tafsiri, uisome. Inauza shilingi 13,000, 12,000, 13,000, 16,000. Ule wa tarjuma al-Muntakhab wa Sheikh Muhsin al-Barwani unauza shilingi 16,000. Wa Sheikh Abdullah al-Farsi unauza shilingi 13,000. Tunamiliki simu za 300,000, 200,000 na kuendelea juu. Tunashindwa kumiliki 13,000, tukanunua msafu wa tafsiri tutaweka nyumbani, mama watoto wakasoma na wao, au ukawasomea watoto. Tunaingiza nyumbani TV smart, nini zile wanahitaji zile za flat 300,000 TV au 200,000 na decoder, kingamuzi cha Azam tunaingiza. Tunashindwa kuwanunulia msafu wa tafsiri wakasoma wakajua muongozo wao. Hatushindwi, tuamueni kufuata muongozo wa Allah. Ili tuanze huko, kwanza anza na nafsi yako. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum, okoeni nafsi zenu, wa ahlikum naran, na watu wenu na moto. Ai, wapeni elimu watu wenu, tafuteni elimu nyinyi za kujikinga na moto. Elimu za kujikinga na moto inaanza na Qur'an. Usitafute vitabu vikubwa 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 wakati Qur'ani huifahamu. Itafute uifahamu kwanza Qur'ani maana yake, ujue Allah subhanahu wa ta'ala kakuamrisha nini, kakukataza nini.
Ili upate nini? Uokoke na uo moto. Ukishaokoka wewe, anza na watu wako nyumbani. Ukishaanza na watu wako wakitengenea, na si lazima kwamba watu wako watatengenea. Nabii Nuhu, Nabii Lut, watu wao wa karibu zaidi, wake zao, na hawakuwa waja wema. Na watoto wao, Nabii Nuhu mtoto wake alisema, ya Rabbi, wewe umeniambia niingize watu wangu humu, na huyu ni mtoto wangu, ni ahli yangu. Akamwambia, wewe usiniombe ambayo huna elimu nayo. Huyo si mtu wako, huyo si mtoto wako. Amempinga Allah. Na ikajalana kabisa kwa Abu Lahab, ambapo alipo nani ni ami wa Mtume, alimwambia tabbalaka ya Muhammad, umeangamia Muhammad. Allah akasema umeangamia nawe Abu Lahab. Kisa kilichomfanya angamia nani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa qu anfusakum wa ahlikum nara, aliwakusanya watu wake wote, ukoo mzima wale wa Makureshi akaweka pale, akaambia mimi ni mtume na nimeambiwa ni maana ni muabudu Mungu mmoja hivi. Akaambia Muhammad, umetukusanya hapa sisi watu wazima na heshima zetu, unatuambia Mungu mmoja? Tuna Mungu 309, mambo yetu hayaendi. Je, Mungu mmoja tena hatumuoni? Hawa tunawaona, shida zetu hazitimii, huyu hatumuoni. Umeangamia we Muhammad. Allah hakumvumilia pale pale, akaambia tabbalaka ya Muhammad, umeangamia na tabbalaka ya Abu Lahab. Tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalat al-hatab fi jidiha hablum min masad. Kwa hiyo qad aflaha almu'minun, kwa hakika wamefaulu waumini. Waumini wapi? Alladhina hum fi salatihim khashi'un, wale ambao katika sala zao wananyenyekea, wanakuwa watulivu. Imamu akirefusha kidogo kisimamo, wewe ushakuwa kinani kisomo, wewe ushakuwa una haraka. Una haraka ya wapi wakati umekuja kuzungumza na Mola wako? Ukipangiwa trip ya kukutana na Dr. Mwinyi, atakuwa kuna foleni gani? Utaenda, utaambiwa uende asubuhi mapema, hata ifike saa ngapi utavumilia. Leo unakuja kukutana na yule aliyewaumba wafalme walioumba walioimiliki ardhi, yeye kawamiliki hao wafalme na wanavyovimiliki. Una haraka, una haraka, pengine hii ndio sala yako ya mwisho. Uswali kwa utaratibu. Kunyenyekea hakupatikani isipokuwa kwanza uwe na utulivu. Utulie, usiwe na haraka. Ukiwa na haraka huwezi kupata utulivu. Sala ya dakika 5 ukapate utulivu, haiwezekani. Ukapate unyenyekevu sala ya dakika 5, dakika 3, unamwambia sasa rafiki yako usubiri, nitakusali dakika moja tunakuja hapo hapo. Na swali mara moja tu, unaswali mara moja, pengine ndo sala yako ya mwisho ile. Alladhina hum fi salatihim khashi'un, unyenyekevu unaanza na utulivu, nafsi itulie, baadaye umuombe Allah kwa kujua kwamba anakuona kama vile unamuona. Ufanye njia ya ihsan, mwabudu Mola wako kama vile unamuona, na ukiwa humuoni tambua yeye anakuona. Jenga katika hisia zako kwamba nazungumza na anayeniona mimi ambaye simuoni, nazungumza na yule anayeniumba. Heshima iwepo ya hali ya juu. Jalia unazungumza na babako, unazungumza na kiongozi wako, unakuwa na heshima ya hali ya juu. Tena unakuwa unazungumza kwa utaratibu, unayapangilia hasa maneno. Unazungumza na Allah. Kwa nini unataka kuwa na haraka ndani ya sala? Kwa nini unataka usali dakika 5? Kwa nini unamwambia nisubiri mara moja tunaenda kuswali dakika 2 tunakuja? Subhanallah. Alladhina hum fi salatihim khashi'un. Hiyo ndo sifa ya kwanza ya wale ambao wataingia katika Jannatul Firdausil A'la. Akaendelea tena, walladhina hum anil lagwi mu'ridhun, na wale ambao juu ya masuala ya kipuuzi wao wanajiepusha nayo. Tukisema tuseme masuala ya kipuuzi, kila mmoja anayajua. Mipira, makera, msijui mabao, michezo yoyote ambayo haina faida na wewe kwa akhera yako, huo ni upuuzi. Siku ya kiyama utakuja kujuta, na bali si siku ya kiyama, wakati mauti atakapokufika utamwambia Rabbi, niongeze muda nikawe mja, nikatoe sadaka na niwe mja mwema. Ata wala yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, Allah haiongezei nafsi muda pale ambapo itakapofika ajali yake, itakapofika wakati wake. Ukifika wakati wako wa kuondoka duniani huongezewi hata sekunde. Jeneza lile pale, nini laitwa? Ndio jeneza lile kule nyuma, juzi tu tumemzika ndugu yetu, kaenda nani? Alikuwa na watoto, alikuwa na hichi, alikuwa na hichi, kaenda nani? Peke yake. Na si peke yake, na amali zake ambazo kwa macho ya kawaida huzioni. Wamesha wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, kila kitu tunakiandika kitabu. Kiraman katibin, hawa watu viumbe wawili hatuwaoni, lakini wapo wanaandika kila tunachokisema, kila tunachokifanya. Hivyo ndio utakavyokwenda navyo. Kwa hiyo usitupe muda wako kwenye masuala ya kipuuzi.
Ukaenda ukakaa kwenye kera, ukaenda kukaa kwenye kerata, mkaona na mtu unafikisha unamwambia jamaa swala hili halifai, halifai, tuachane nalo. Akwambia sasa tumekusikia. Ikisha baadaye wanaendelea nalo. Akasahau ile aya iliyosema wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyara. Haiwi kwa muumini wa kiume wala muumini wa kike, ashapohukumu Allah jambo lake, wao wakawa na hiari ya kuifuata. Wafasirina nitakwambia, umejua kwanza maana kushushwa aya hiyo? Hiyo aya ilishusha kwa ajili ya Zaid bin Harith na Zainab binti Jahsh. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anapoleta aya yake anakusudia kwa lil alamin, kwa viumbe wote. Kwa hiyo usije ukasema kwamba aya zilizozungumzia Wayahudi kutajwa maovu ya Wayahudi, lakini maovu yale wanafanya Waislamu inahusu Mayahudi peke yao, mpaka wewe inakuhusu. Qur'ani lil alamin, Rabbul alamin, kwa viumbe wote ndo Qur'ani ilivyo. Walladhina hum anil lagwi mu'ridhun, ambao wanajiepusha na masuala ya kipuzi. Leo ndo tumekuwa mashabiki wakubwa Simba na Yanga, mashabiki wakubwa wa ACT na Kafu, mashabiki wakubwa wa CCM na nani Chadema. Achaneni hayo, hayo ni mambo ya upuzi, bali si upuzi, ni dhambi kabisa. Allah anasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni katika kamba ya Allah kwa pamoja, wala msifarikiane. Hakuna haja ya kufarikiana. Ndani ya dini tumefarikiana. Hawa ahlu, hawa wanajitawala Ashia, hawa madhehebu haya, hawa majina tena Ansari Sunna, hawa masalafi, hawa hichi, hawa hichi, hawa wanaitwa ahlu bid'a. Yani takriban makundi kote. Allah anasema wala takunu kalladhina farraqu dinahum wa kanu shia, musiye kama wale ambao kalmushirikina alladhina farraqu dinahum wakanu shia, wala msiye kama washirikina. Washirikina wapi? Walioigawanya dini yao wakawa makundi makundi. Msiwe kama wale, nyie shikamaneni katika dini ya Allah kwa pamoja, wala msifarikiane. Mzungu akaona hawa wakishikamana pamoja hawa sitoweza kuwatawala, niwafanyeje hawa? Tuwapelekee demokrasia ya vyama vingi. Demokrasia ya vyama vingi ikatugawa. Tunaswali tumeshikamana miguu, lakini nyoyo zetu zimehitilafiana. Watu wamekataa kuwazika wazazi wao eti kwa sababu wazazi wao wako chama fulani, yeye yuko chama fulani. Nyote mko kwenye upotovu. Rudini kwa Allah, fanya juhudi ya dini yako itawale, dini yako idhihiri, sio juhudi ya chama chako kitawale. Utambue kidumu chama, hakuna kinachodumu isipokuwa Allah. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, kila kinye hai kitakufa, utabakia wajhu wa Mola wako, atabakia Mola wako peke yake. Kila kitu kilichokuwepo mbinguni na kilichokuwepo ardhini vyote vitaondoka. Wewe unasema kidumu Chama cha Mapinduzi, kidumu chama tawala, nani kakwambia kitadumu? Ni kauli mbaya, na sio hao tu, hata nyinyi mnaotaka kuingia kule kwenye mamlaka mnakosea. Turudini kwa Allah, tuwaombee dua wale ambao wako kule, Allah aziongoe nyoyo zao, ili mradi na sisi tupate wepesi wa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Akaendelea kusema walladhina hum lizakati fa'ilun, na wale ambao juu ya swala la zaka wao wanalitekeleza. Hapa imekuja nani kwa matajiri, na hii ikupe ibra Muislam. Allah subhanahu wa ta'ala hakutaka wewe manake uwe maskini, anataka ufanye kila aina ya juhudi uweze kuwa tajiri, utekeleze amri ya zaka na amri ya hija. Man istataa, amri hizo zimeitwa kwa man istataa, mwenye kuweza. Sasa utawezaje kama hujafanya juhudi ya kutafuta hicho nani? Lakini utajiri mzuri ni kukinai. Sheikh Abdul Hamid Kishki wa Misri yule anasema man arada alghina falqina yakfihi, mwenye kuhitaji utajiri kukinai kunamtosha. Kinai Allah ashakuruzuku kinai. Allah akiwa kakadiria wewe uwe tajiri utakuwa, lakini usiuombe utajiri. Utajiri una mtihani. Thalaba alikuwa ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akiitwa Hamamatul Masjid, njiwa wa msikiti. Kila siku, kila wakati ukenda yeye lazima umkute msikitini, kila wakati ukenda lazima umkute msikitini. Akamwomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mimi maskini, muombe Allah anitajirishe. Akaambia utakuwa mtihani huo kwako, usiombe hicho, ridhika na hiyo hiyo hali yako. Ya Rasulullah, mimi kwa nilivyo, kwa imani yangu hii, kila wakati msikitini, basi mimi nitakuwa nina nguvu ya kumshinda shetani, sitokuja nkasi. Akaambia sawa.
Aliyomwambia muombe dua ni kitukufu miongoni mwa vitukufu vya Allah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akinyanyua juu mikono yake, dua yake inakubaliwa, haina pazia. Allah kampa utajiri Thalaba. Mwisho wa siku akawa wale mbuzi wengi sana wanaakera watu wa wapi, akamilikiwa mbuzi. Ndio utajiri wa zamani. Utajiri wa zamani si magari. Magari kila ikichukua muda ndo thamani yake inapungua. Gari uliyoinunua milioni 200 mwaka leo huwezi kuiuza tena milioni 200 mwaka unaokuja, kwa sababu thamani yake inashuka. Utajiri ni ardhi, ni wanyama, kila wakikua wanaongezeka thamani, ndio utajiri. Na kule utajiri wa kule nilikuwa ni wachungaji wale, umenifahamu? Watu wa Maka wengi walikuwa ni wachungaji. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yeye aliwahi kuchunga mbuzi. Alikuwa alipokuwa mdogo akiwachungia mbuzi watu wa Maka, kisha analipwa pesa. Akishalipwa pesa anampelekea babake Saidina Ali bin Abi Talib, wanafanya riski. Huyu babake Saidina Ali anatafuta huku na yeye Mtume anatafuta huku, wanakusanya kwa pamoja, wanakula, kwa sababu alikuwa na watoto wengi mpaka akawa anashindwa kuwatimizia zile haja zao. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa anamsaidia. Kwa hiyo watu wa kule ni wengi ni wachungaji. Kwa hiyo akaambia walladhina hum lizakati fa'ilun, wale ambao swala la zaka wanalitekeleza. Kwa hiyo kukinai kunatosha. Kinai. Thalaba yule baada ya kusha kupata utajiri akaona hii kero na wafanyia kero watu wa Madina, akahamia mbali kabisa. Kuhamia mbali, akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam ikifika wakati wa zaka anamtuma mtu akaenda akachukue zaka, anachagua vile vibuzi vibovu vibovu vile ndo anampa Mtume, anamwambia kampelekee Mtume. Allah akamwambia Mtume usivichukue, akamrejeshia mbuzi wake. Thalaba akaangamia kwa kuhitaji utajiri. Hata watu wa Nabii Musa walihitaji utajiri kama alikuwa nao Karuni, ni Karuni vile wakahitaji kwa nini sisi Allah haturuzuku kama anavyomruzuku Karuni? Hili kafiri hivyo, lakini mbona tajiri kiasi hichi? Siku alioangamizwa akasema, kumbe tungekuwa tajiri kama Karuni na sisi tungeangamizwa. Maana yake tusingetekeleza ya Allah, maamrisho ya Allah. Mwisho Karuni akasema hivi nimepata kwa nini? Kwa elimu yangu, sikupata, sikuruzukiwa na Allah. Hizi elimu yangu ilikuwa kubwa ndo nikafanya juhudi. Na hapo watu mpaka leo mimi nimepata kazi kwa ajili kwa kazi yangu, maana kwa elimu yangu. Nyinyi mkiambiwa msome hamtaki kusoma bwana. Sisi tumesoma, tumefaulu mpaka tumefika vyuo vikuu na alhamdulillah tumeajiriwa kwa elimu zetu tunafanya. Na wewe kama unataka bwana usinge shekhe, hiyo akili kakupa nani? Allah. Hukupata hicho basi kwa akili yako, kwa uwezo wako, umepata kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Akaendelea kusema Allah, walladhina hum lifurujihim hafidhun. Sifa ya tatu hiyo. Ya kwanza, pili, ya tatu, ya nne, sifa ya nne hiyo. Wale ambao tupu zao wanazihifadhi, tupu zao wanazihifadhi zisionekane kwa wale ambao hawaruhusiki kuziona, na pia hawazitumii kwa wale ambao hawaruhusiki kuzitumia kwao. Mwanamke wanasema wanachuoni, jamiu badaniha alwajh illa alwajh, jamiu badaniha aura illa alwajh wal kaffain, kiwiliwili chake chote ni utupu isipokuwa uso na viganja viwili. Hem, tujiulize, ndugu zetu wa kike leo, mama zetu wa kike wanavyotoka mabarabarani ndivyo wanavyotoka, kwamba wanaacha uso na viganja tu? Sivyo wanavyoishi. Lile ni jukumu letu sisi kuwasimamia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwun lakum fahdharuhum, hakika ya miongoni mwa wake zenu na watoto zenu ni maadui zenu, jihadharini nao. Uadui baina yako wewe na mke wako, baina yako wewe na mtoto wako unakuja kudhihiri wapi? Yauma yafirru almar'u min aqihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi wujuhu yawma idhin musfira dhahikatun mustabshira ila akhir. Siku ambayo mtu atamkimbia ndugu yake, atamkimbia mama yake, atamkimbia baba yake, atamkimbia sahibatihi, atamkimbia mke wake. Utamkimbia kila aliyekuwa karibu yako, aliyekuwa ni masul kwako, aliyekuwa msimamizi wake, utamkimbia kwa sababu likulli mri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni, kila mmoja ana jambo linamshughulisha ndani ya nafsi yake. Mimi nitaokoka na adhabu za Allah, siokoki na adhabu za Allah. Na hayo yote yanakuja baada wapi? Wataitwa manabii na mitume, wataitwa mashuhada, watahukumiwa kwa uadilifu, wataambiwa udkhulu fil jannati bighairi hisab, ingieni katika janna bila ya hisabu. Leo kufa shahidi hutaki, unataka ufe kifo cha kawaida.
Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun, wala msiwahisabu, isije fikra katika akili zenu wale ambao wamekufa kwa ajili ya Allah, wamekufa katika njia ya Allah, kwamba wamekufa. Bal ahyaun, bali wako hai, inda rabbihim yurzaqun, mbele ya Mola wao anaruzuku. Uhai upi? Uhai wa barzakh. Kuna wengine watakufa, unakufa siku mbili mwili ushaoza. Mwili wa Hamza ulikaa miaka 600. Ilikuja mvua kubwa pale mlima Uhudi. Ilipokuja ile mvua, yale makaburi baadhi yao ule mchanga ulipopolewa, ukaonekana mwili wa Hamza unavuja damu. Miaka 600 mwili bado unavuja damu. Mimi nawe tunakufa kesho na jana tu, mwili ule tumbo lishakuja juu unaanza kunuka.